Taifa la Congo DR linateswa na mkataba wake dhidi ya Rwanda na wakulimaliza swala hili ni Congo DR yenyewe. Mapema usiku wa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 1996, viongozi wa Rwanda, Uganda, Sudani Kusini na Ethiopia pamoja na kiongozi wa AFDL Laurent Kabila walisaini makubaliano ya mkataba wa Lemera. Mkataba huu wa shabaha ya kugawa nchi hiyo kubwa mikononi mwa Marekani kupitia usimamizi wa Rwanda, Uganda, Sudani Kusini na Ethiopia, huku Kenya na Tanzania wakiwa ndio wenyeji wa kiinjinia mkataba huo wa Lemera. Japo baadaye Tanzania ilijitoa kuunga mkono kuigawa Kongo, badala yake ikaunga mkono msimamo wa Laurent Kabila katika kukataa kutekeleza mkataba wa Lemera, ambao kupitia mkataba huo ilizalishwa operesheni maalum iliyoitwa Operesheni Banyamulenge ambayo ilifanyika kipindi hicho. Operesheni hii ililenga kumwondosha madarakani Mobutu, kiongozi wa muda mrefu wa Kongo na kibaraka wa Marekani, ambao mpaka kipindi hicho walikuwa tayari wamemchoka kutokana na mabadiliko ya siasa za dunia. Katika makubaliano hayo yaliyofanywa kati ya Laurent Desire Kabila na mataifa hayo, huku Kabila akiwa kama kiongozi wa chama cha kuikomboa Kongo aliyetaka kuondosha utawala wa dikteta Mobutu Sese Seko aliyepewa masharti ambayo yaliainishwa kwenye mkataba wa Lemera. Makubaliano hayo yalifanyika kwenye vilima vya Lemera vilivyoko Kivu ya Kusini katika mji wa Uvira na kujulikana kwa jina hilo la mkataba wa Lemera. Makubaliano hayo yalitaka Kabila baada ya kuwa rais wa Kongo anaruhusu mikoa miwili ya Kivu Kaskazini na Kusini kuwa makazi ya Wanyarwanda wa kabila la Kitusi. Laurent Desire Kabila alikuwa tayari amechoka kwa takriban miaka 20 ya kupambana na utawala wa Mobutu Sese Seko, hivyo waliona ni bora kukubali masharti yoyote yale ya mkataba huo ili aweze kumtoa Mobutu madarakani. Ukweli ni kwamba pamoja na mkataba huo, lakini bado Laurent Kabila alikuwa na hesabu zake kichwani ambazo alizipania kuwageuka baada ya ushindi wa kumfurusha Mobutu ikulu ya Palais des Nations iliyopo Kinshasa. Na inadaiwa kuwa baadhi ya mikakati baada ya ushindi aliwashirikisha shirika la kijasusi la Tanzania ili wampe baraka za kumgeuka Rwanda na Uganda. Baada ya mkataba huo kusainiwa, ukainjinia operesheni maalum iliyopewa jina la Operesheni ya Banyamulenge. Operesheni hii ilisukwa vyema mjini Kigali, Rwanda, na kuundwa kikundi cha wapiganaji waliojiita wapinzani wa dikteta Mobutu. Hawa walikuwa Wakongomani na Wanyarwanda kutoka Rwanda na wengine walikuwa wakiishi mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa Kongo. Katika kundi hilo alikuwepo Mkongomani Jenerali Andre Kisasi Ngando, askari mtaalamu wa kusomea aliyefunzwa ukomando China na Cuba. Huyu komando Ngando anadaiwa pia kupata mafunzo nchini Ujerumani na Bulgaria. Alikuwa akiongoza Wakongomani wapatao 600 katika kikundi hicho. Wakati kikundi hicho kinaanza vita, kilimteua Laurent Kabila kuwa msemaji wao, baadaye akawa kamanda mkuu baada ya kifo cha Kisasi Ngando. Mwanzoni mwa vita ya kumng'oa Mobutu, kikundi hiki kilijulikana kama cha Wanyamulenge. Dunia nzima ikaambiwa na kuaminishwa kuwa hayo yalikuwa ni maasi ya Wanyamulenge. Wanyamulenge ni watu wanaodaiwa kutoka kwenye vilima vya Mlenge vilivyopo wilaya ya Uvira katika jimbo la Kivu Kusini. Makabila ya asili ya hapo ni Wavira na Wafuliro pamoja na Wabwale. Hawa wanaojiita Wanyamulenge ni Wanyarwanda waliolowea huko nchini Kongo. Vita vilianza kwa propaganda huko kwamba serikali ya Mobutu haitambui Wanyamulenge ambao walidai ni raia wa Kongo, inawanyanyasa na inawanyima uraia. Haya yalikuwa ni madai makubwa yaliyovuta hisia kali na huruma kwa wapiganaji. Wapinzani chini ya Jenerali Laurent Kabila waliteka kama mchezo mji mkuu wa Kivu Kaskazini, Goma. Hatimaye Kabila alisonga mbele na hatimaye kushinda na kuingia ikulu ya Kinshasa akiwa na wapiganaji wa Rwanda, akiwemo aliyekuwa mkuu wa majeshi wa Rwanda ambaye baadaye akawa waziri wa ulinzi wa Rwanda na sasa ni mshauri wa masuala ya kiusalama ya serikali ya Paul Kagame. Kamanda huyu ni Jenerali James Kabarebe. Baada ya kuingia ikulu, Kabila aliwasiliana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mjini Dar es Salaam. Chini ya uratibu wa TISS, chaguo la Tanzania ilikuwa ni kuzuia uuzwaji huo wa ardhi ya Kongo. Mashauriano yalichukua sura dhahiri ya nguvu ya Tanzania katika ujasusi, yalimpa nguvu Kabila. Aliporejelea wabia wake, aliwageuka dhahiri shahiri kwamba ilikuwa baada ya miaka miwili ya urais alitangaza tena kwa jeuri kubwa kuwa wageni wote waondoke nchini humo. Aliongeza kwa kufafanua kwamba Wanyarwanda warudi kwao na kwamba anawashukuru kwa kazi walioifanya. Kabila alinukuliwa akisema kuwa hayo makubaliano ya Lemera ni kwa makubaliano ya porini na kwamba yeye hakuwa na madaraka ya kuuza nchi. Alisema hakatai kuwepo mkataba, lakini anataka hilo lipelekwe kwa wananchi kupitia bungeni ili wananchi wenyewe waamue. Kilichomshangaza zaidi Kabila baada ya kutangaza kuwa Wanyarwanda warudi kwao ni kwamba aliyekuwa wa kwanza kuondoka na kukimbilia Afrika Kusini alikuwa waziri wake wa mambo ya nje aliyeitwa Bizima Karaha Bizimana Karamuheto.
Katika mshangao na labda kejeli, Kabila alisema kumbe nchi ilikuwa imevamiwa. Hata waziri wa mambo ya nje alikuwa Mnyarwanda. Hiyo ilifuatiwa na kufukuzwa kwa James Kabarebe aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Kongo na kurudi Rwanda na kuwa mkuu wa majeshi ya Rwanda. Kufuatia hatua hiyo ya Laurent Kabila kuwafurusha Wanyarwanda Kongo na kuvunja makubaliano ya mkataba wa Lemera kulipelekea kuibuka mgongano mkubwa baina ya Laurent Kabila na Marekani, hasa kupitia mataifa ya Rwanda na Uganda, ambayo ndiyo yalitoa askari wake military personnel kwenye uwanja wa vita wakati wa kumfurusha Mobutu madarakani. Hatua hii ikamfanya Laurent Kabila kuchukiwa na kufanyiwa mbinu ya kuondolewa madarakani. Mkakati huu wa kumwondosha madarakani Laurent Desire Kabila ulipewa jina la Operation Kitona. Hii Operation ya Kitona ilikuwa ni mikakati na mission ya kwanza kupangwa kuhakikisha Laurent Kabila anaondoshwa ikulu ya Paris de National. Mkakati huu kwa wakati huu uliinjiniwa na Rwanda kwa mipango ya maelekezo kutoka Marekani. Operesheni hii ilikuwa ni malengo ya kumwondosha Kabila kutokana na kushindwa kutekeleza ahadi ya makubaliano ya mkataba wa Lemera. Chanzo cha operesheni Kitona ilikuwa ni hivi. Hebu turudi mpaka mwaka 1994. Kiufupi tu ni kwamba baada ya vita ya kimbari ya mwaka 1994, majeshi ya Kihutu yaliyopinduliwa na majeshi ya wanamgambo wa RPF yaliyoongozwa na Kagame yalikimbilia mashariki mwa DRC. Hivyo utawala wa Kagame uliona kama watapinduliwa saa yoyote kama hawatawateketeza mapema. Kilichotokea ni Rwanda kuvamia makambi ya Wahutu na kuwateketeza, na waliokimbia katikati ya DRC walifuatwa hadi huko. Na ndipo Mobutu akatoa oda ya wavamizi hao kushughulikiwa. Hivyo vita ikabadilika malengo kutoka kuwamaliza waasi wa Kihutu hadi kumpindua Mobutu, kama nilivyoeleza huko, msikilizaji pamoja na mtazamaji. Kufikia Mei mwaka 1994, majeshi hayo ya Watusi yalifanikiwa kuondoa utawala wa Mobutu ambaye alifariki muda mfupi baadaye huko nchini Morocco. Utawala mpya uliowekwa na Watusi ulishuhudiwa. Rais Laurent Kabila aliteua Wanyarwanda kwenye nafasi nyeti za serikali kama kulipa fadhila kwa majeshi hayo ya kigeni. Lakini ulipofika mwaka 1998, Kabila akaona hana kabisa mamlaka ya utawala wake, maana maamuzi yote mazito yanafanyika Kigali. Ukizingatia mkuu wa majeshi ya DRC alikuwa Mnyarwanda Pure Jean James Kabarebe, hivyo unaweza ona alivyopokwa ushawishi wa kiutawala. Mnamo Julai 13 mwaka 1998, Kabila akaamua kutimua Wanyarwanda na Waganda wote kwenye serikali yake, na kufikia tarehe 27 alitoa amri ya masalia wote wa Kitusi waondoke nchini mwake, la sivyo watatolewa kwa nguvu. Kiburi hiki kiliwakera sana serikali ya Kitusi ama Rwanda pamoja na Uganda, pia Burundi, hivyo wakadhamiria kumtoa madarakani ili waweke kibaraka mwingine atakayelinda maslahi yao. Ndipo ikaamriwa kuwa Jean James Kabarebe aongoze kikosi cha makomando cha kuiteka Kinshasa na kumpindua Rais Kabila kwa spidi na ufanisi wa hali ya juu. Ikumbukwe jiografia ya DRC sio rafiki sana kwa logistics za kivita, maana ni nchi kubwa sana iliyojaa misitu na mito na miundombinu ya usafirishaji ni migumu mno. Hivyo majeshi yakitoka Rwanda yatachukua miezi zaidi ya 6 kufika azima yao ya Kinshasa. Kwa kutathmini hili, ilipangwa moja kati ya operesheni nzito katika historia ya Afrika iliyoitwa Operesheni Kitona, ambayo ilikuwa na mpango wa kufikisha majeshi kwenye kitovu cha Kongo, yani Kinshasa, kwa spidi ya mwanga wa radi na kumaliza misheni yao haraka. Agasti mwaka 1998, wakitumia ndege za kiraia kabisa za Boeing 727 walitua katika uwanja wa ndege wa Kitona pembezoni na kijiji cha Kinshasa kwa usiri na kuweza kuuteka uwanja wa ndege na kufanikisha majeshi zaidi kufika hapo na kujiandaa kwa ajili ya uvamizi. Mpango ni kuwa wakiteka jimbo maalum zaidi la Bas Congo, kwa sasa Congo Central, ambalo lina bandari na umeme mkubwa wa nchi unazalishwa pale, basi ingekuwa imeparalyze nguvu yote ya serikali kujiendesha. Wakiwa na askari 800 pekee waliopo katikati ya Kongo zaidi ya kilomita 1000, walianza safari ya kuuteka mji wa Kinshasa, na ikumbuke kutoka Kitona hadi Kinshasa ni kilomita 320. Ndani ya siku 5 walikuwa wamefika Kinshasa. Serikali ya Kabila ilipatwa na shock kwa spidi ya umeme ya Watusi, ikabidi yaombe msaada wa majirani ili kupata msaada wa kuikomboa serikali yake. Ikumbuke kwenye First Congo War ya kumtoa Mobutu Angola ilisaidia majeshi ya Rwanda, maana Mobutu alikuwa akisapoti majeshi ya waasi wa Angola, majeshi yaliyofahamika kama UNITA chini ya Jonas Savimbi. Hivyo Rwanda walitegemea kupata sapoti tena ya Angola, lakini ambacho walisahau ni kwamba mada maslahi ya Angola, yaani waasi wa UNITA, Walikuwa hawana sapoti tena ya DRC, hawakuwa na haja ya kumtoa Kabila, na ndiyo hapa vita ikapata sura mpya kabisa iliyobadili historia. Mnamo Agosti 23, majeshi ya Angola, Zimbabwe na Namibia yaliingia kwenye uwanja wa vita kupitia kusini mwa Kinshasa. Hivyo majeshi ya Watusi 800 yaliongezewa nguvu na askari 2000 wa zamani wa Mobutu wakizingira katikati ya Kinshasa. Vita ikachachamaa na Zimbabwe walitumia ndege za kivita huku Angola ikiingiza vifaru na mizinga mizito, huku askari wa Rwanda wakiwa na silaha nyepesi bila msaada wa ndege au vifaru. Hivyo wakawa hawana namna zaidi ya kusalenda. Jean James Kabarebe hakuwa tayari kusarenda, ingawa alikuwa amezingirwa katikati akiwa hana pa kutoka. Akaja na uamuzi mzito wa kuvamia Angola kwa nyuma ili wapate nafasi ya kupumua na kurudi kwao kishujaa kuliko kupata aibu ya kushindwa vita. Mnamo mwezi Septemba mwaka 1998, makomando wa Kitusi Rwanda, Uganda na Burundi walivamia eneo la Zombo di Maquela huko Angola, ambapo walisambaratisha majeshi ya Angola ya eneo hilo na kuteka uwanja wa ndege wa jeshi hilo. Walipodhani wamepata mwanya wa kutorokea, changamoto ilionekana ni kwamba uwanja ulikuwa ni mdogo sana kwa ndege kubwa kutua, hivyo alihitaji walau wiki 3 wapanue uwanja ndio askari watoroshwe katika eneo hilo. Bila uoga, wakiwa bado nchi ya kigeni, walitengeneza safu ya ulinzi imara kiasi majeshi ya Angola yalishindwa kupenya kukomboa uwanja huo licha ya kuwa na silaha nzito, vifaru, ndege na ukubwa wa jeshi zaidi ya mara 10 ya Wanyarwanda, lakini ikawa ni ngumu. Uwanja uliendelea kupanuliwa katikati ya risasi na mabomu kurindima. Baada ya wiki kadhaa, Rwanda ikaanza kutumia ndege kuokoa wanajeshi wake na taratibu wakatolewa wote, huku askari waliobaki kulinda uwanja kwa zaidi ya kilomita 100. Inaelezwa kuwa walikuwa wanaacha malindo yao wakikimbilia ndege ya mwisho, hivyo askari wakawa wametolewa wote kisiri. Kiukweli hii vita ni ushujaa wa hali ya juu wa wanajeshi wa Rwanda, licha ya kuwa na namba ndogo na silaha chache, huku wakiwa maelfu kama kutoka kwao, bado waliweza pambana na majeshi ya nchi tano kubwa na hawakusarenda mpaka mwisho. Operesheni hii ilimpa Jean James Kabarebe heshima kubwa kwenye historia ya kivita kama mkuu wa majeshi wa nchi mbili kwa mafanikio makubwa sana. Mpaka leo operesheni hii ni moja ya operesheni iliyofanywa na majeshi ya nchi za Afrika yenye kuheshimika sana. Pamoja na mambo mengine, operesheni hii imeipa jeshi la Rwanda kuwa moja kati ya majeshi yenye moyo wa mapambano katika mazingira magumu. Japokuwa wachambuzi wengi huiona operesheni hii kama sio chochote kwa Rwanda kutokana na kupokea usaidizi kutoka kwa mataifa ya Marekani na Israeli. Pia wakosoaji wengi hupinga kuipatia heshima operesheni hii kwa kukosoa kwamba haiwezi kuwa operesheni kubwa kwa kuwa ilifanyika katika nchi changa, kwa kusema kuwa Congo is a dysfunctional country, no system, no function government, nothing for everything. Pia husema kuwa Rwanda iliweza kuzihimili nchi tano kwa kuwa Rwanda alikuwa amewekwa mbele kwa maslahi ya United States of America. Msaada wote wa Marekani akina Kagame walikuwa ni foot soldiers wa USA. Pamoja na hayo yote, bado operesheni hiyo ni moja kati ya operesheni zinazoheshimiwa ndani ya jeshi la Rwanda, kitu kilichopelekea chuo cha maafisa wa juu nchini Rwanda kilichopo mji wa Musanze, zamani ukiitwa Ruhengeri, kupewa jina la Kitona Military College. Hiyo yote inaonyesha kiasi gani operesheni hiyo inaheshimika nchini humo. Mwanaharakati wa haki za binadamu na mshawishi wa kimtandao Paul Bonventure ameandaa makala hii, na niliyekusimulia makala haya ni mimi Nicholas Liankando. Mimi Nicholas Liankando.